Ni Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Young Africans, anasema kuna dhamira ovu. Baadhi ya watu wameipanga kupeleka na kupigana vita ya kisaikolojia baina yao na nia yao dhidi ya wachezaji wa Young Africans, na tayari washafanikiwa kwa Prince Mpumelelo Dube. Ana imani kesho ataenda kwa Boyeli, kesho kutwa ataenda kwa Max. Mashabiki pia wenyewe washaingia katika, washapigwa vita hiyo ya kisaikolojia, na wanaona wachezaji wao hawafai. Ni kweli Young Africans pekee ndio ambayo wachezaji wake wameshuka viwango?
By the way, hiyo ndio gharama ya unayolipa mchezaji ukicheza timu kubwa.
Okay.
Yaani ukishakuwa unacheza timu kubwa, kubali kwamba kuna kipindi ambacho hauta perform, watu watakudai performance. Ukicheza club kama Pamba, fresh tu usipofunga hata mechi 6, mechi 7, tena inawezekana hata jamii isijue kwamba fulani hajafunga. Usipofunga wakati unacheza kwa mfano Big Man FC ipo championship huko, yaani inawezekana dunia nzima isijue kama hujafunga zaidi ya technical bench pale na wachezaji ambao mpo nao ndani ya timu, lakini dunia haitokupa pressure. Kwa nini haufungi unacheza Big Man? Kwa nini haufungi unacheza Lipuli huko? Kwa nini haufungi unacheza sijui Ndanda? Ukishacheza Yanga, moja kati ya timu ambayo labda sasa hivi Afrika inazungumzwa pia kwa namna ambavyo inafanya mageuzi, expect vitu kama hivi kukujia. Prince ni moja kati ya mchezaji ambaye msimu uliopita aliwauzia wanayanga ndoto. Kwa nini nasema aliwauzia wanayanga ndoto? Kwa sababu wakati Prince anasajiliwa kulikuwa kuna matarajio makubwa sana juu yake. Yanga walikuwa wametoka kwenye msimu ambao timu ili opt kucheza bila mshambuliaji kiongozi kwenye ndani ya kikosi cha kwanza. Walikuwa wana Hafiz Wonta Konkoni ambaye baadaye akaondoka, akaingia bwana Joseph Gwede kwenye timu ambaye anapea pale na Kennedy Musonda. Ilikuwa inaonekana ni system ambayo haifanyi kazi vizuri. Ndio maana kuna muda ulikuwa unamuona Clement Mzize akiibia kwenye eneo. Yanga akaanza kucheza katika muundo huu wa kiuchezaji. Aliposajiliwa Prince, kwa nini nasema aliuzia ndoto? Kwa sababu wanayanga waliamini kwamba changamoto walizokutana nazo msimu wa nyuma yake kwenye eneo la ushambuliaji zimetatuliwa.
Okay.
Prince alianza ndani ya Young Africans vizuri. Nakumbuka zile game za awali, kuna game ile ya Azam alifanikiwa kufunga, zile game za mtoano kwenye michuano ya Champions League alifanikiwa kufunga. Baada ya hapo ligi ilipoanza, Prince hakuwa kabisa na form nzuri. Akaja kurejea kwenye form baada ya Young Africans kumtambulisha kwenye team Sead Ramovic. Prince akarejea kwenye form ambapo napo hakudumu muda mrefu, form ikakata kuelekea mwishoni mwa msimu akarudi tena, lakini alimaliza tena msimu kwenye low note. Magoli almost 13 alifunga Dube msimu uliopita, alifunga kwenye mechi chache sana, hazizidi mechi 7 ambazo Prince alifunga magoli hayo 13.
Okay.
Alikuwa na hat-tricks hapa, alikuwa na goli mbili mbili hizi kwenye mechi chache sana, akafanikiwa kufikisha zile goli. Sasa wanayanga wao wakiangalia striker kiongozi wa timu, wana expect vile vitu ambavyo wao walikubebesha uvitimize. Walimbebesha nini? Walimbebesha hope kwamba day after day waone goli pale, mfungaji Prince. Zipite mechi mbili usipofunga fresh, mechi ya tatu waone goli, mfungaji Prince. Kwa sababu hata Fiston Kalala, Fiston alikuwa afungi kila siku. Fiston alikuwa na game zake, anaweza akafunga baada ya game 3, anaweza akafunga baada ya game 2, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa na guarantee Yanga goli. Hata kwenye zile big moments ambazo timu haifanyi vizuri, ulikuwa una uhakika bwana, sisi na Fiston pale anaweza muda wote akaweka kambani. Kwa hiyo wana Yanga ile kitu wanaikosa kwa mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube, kwamba moment ambazo team inahitaji influence ya striker, kwamba bwana mbinu zishakwama, sisi tunadondosha mpira hapa kwenye 18, blaza weka nafasi zitakuja, wewe weka tu hapo mpira kambani, timu ifanikiwe kushinda, haijalishi timu inacheza mpira mbovu kiasi gani. Prince ameshindwa kuishi kwenye hizo hopes za wanayanga. Kwa hiyo hii moment anayoipitia sasa hivi, hii moment ya kuzungumzwa, hii moment ya watu kumquestion, hii moment ya watu kuhoji kiwango chake, ni moment ambayo anailipia kwa sababu anacheza timu kubwa. Atazidi kuilipia as long as anacheza hiyo timu. Prince akiondoka Young Africans leo akasema bwana, mimi naachana na Yanga naenda kucheza zangu Tabora huko, hata asipofunga mechi 8 hamna atakayejali. Hata asipofunga mechi 10, inawezekana msimu mzima akafunga goli zake 4 tu, watu hawatojali. Lakini kwa sababu yuko Yanga pale, watu wataendelea kumjali. Lakini linapokuja sasa swala la ubora wa mchezaji, Nimejaribu kutafuta reference za misimu mingi sana ya Prince. The best season Prince aliwahi kufunga goli ligi kuu, aliwahi kufunga goli 14. Baada ya hapo Prince amekuwa ni mchezaji ambaye anapata sana majeraha. Hii nazungumza wakati yuko Azam. Kuna misimu ataenda atacheza nusu ya mechi za msimu, kuna msimu ataenda atacheza robo tatu ya mechi za msimu, lakini muda mwingi alikuwa anautumia kwenye majeraha. Sasa watu walikuwa wanaamini kwamba kama huyu mtu kwenye mechi chache ana uwezo wa kutengeneza namba nzuri za magoli, ina maana huyu mtu akiwa fiti basi ana uwezo wa kutengeneza magoli mengi zaidi. Bahati nzuri ameingia Young Africans msimu uliopita, Prince hajapata majeraha ambayo yanamweka nje kwa muda mrefu. Muda mwingi Prince unamuona uwanjani. Kwa hiyo watu bado wanaishi na ile matarajio kwamba huyu yuko fiti. Sisi tuliamini akiwa fiti ndo atafanikiwa kufunga, lakini kwa nini afanye hivyo? Hapa sasa ndio tunakuja kwa namna ambavyo mchezaji ana handle pressure ya hizi taasisi anazoenda kuzitumikia. Pressure ya kucheza Azam haikuwa intense kama pressure ya kucheza Young Africans. Alipokuwa Azam, Prince alikuwa anapata luxury ya kukosa magoli halafu bado watu wasi question. Unacheza pale Azam, watu watakudai magoli. Wakiangalia Azam, Azam ana mshambuliaji Prince, yeah, ana goli ngapi? Ana goli 5. Fresh. Idadi nzuri. Lakini huyu Prince mwenye goli 5 kwenye mechi alizocheza labda angekuwa clinic angefunga hata goli 10. Lakini kutokana na kukosa ufanisi mbele ya lango wanajikuta na hiyo idadi ya magoli. Sasa amekuja kwenye timu ambayo inatazamwa kila siku, na haitazamwi tu na watu wachache, itatazamwa na mashabiki wa hiyo timu, itatazamwa na mashabiki wa timu pinzani, hapa ndo najumlisha, itatazamwa na wakosoaji, itatazamwa na watu wanaoisupport hiyo timu. Kwa hiyo sasa katika huu mjumuiko watu wanaoitazama hiyo timu kwa wingi, maoni lazima yatakuwa mengi pale ambapo watu wenye matarajio makubwa juu yako wanaona vitu ambavyo unavifanya vinaishi nje ya yale matarajio yao. Pressure inaongezeka kwako wewe mchezaji, kwa sababu bahati mbaya sana wachezaji huwa wanapita kwenye hizi social media. Atakutana tu na hizo posts. Inawezekana una scroll kwenye post zako za kawaida, lakini utakutana pale na Prince kwa picha bango lako liko pale kubwa, ukisoma caption ameshuka kiwango.
Umewekwa picha kubwa.
Ukisoma caption huyu jamaa anacheza sijui kama nini. Ukisoma caption inakuvunja moyo. Kwa hiyo unajikuta kwamba hiyo pressure inayokuingia pale unapoenda uwanjani, pressure inapelekea mchezaji ku lose confidence. Kwa nini nakwambia Prince hana confidence tena sasa hivi? Kuna muda ukimwangalia mchezaji anayeogopa hata kufanya attempt, unakuja kugundua kwamba huyu hajiamini. Mchezaji anayecheza eneo la ushambuliaji, principle ya kwanza ya kufunga, jaribu. Kwa sababu huwezi kufunga goli kama hujaribu. Prince amefika hatua kwamba hata kwenye maeneo ya kujaribu anataka kutoa pasi, aondoe ile lawama. Hiyo inakuonyesha kabisa huyu mchezaji hajiamini tena. Tena anacheza eneo la ushambuliaji, kumbuka. Moja kati ya karakta maarufu ama karakta kubwa sana ya ushambuliaji ni ubinafsi. Mwamba anaweza akafika mpaka kwenye eneo la 18, wewe ukampigia kelele unaita, lakini hakupi pasi.
Prince.
Wachezaji wengine mshambuliaji actually anaweza akafika mpaka eneo la mwisho hakupi pasi, atajaribu kufunga kwa sababu hiyo ndo karakta ya kwanza ya mshambuliaji, ubinafsi.
Na okay.
Lakini ukishaona mchezaji anacheza kwenye eneo la ushambuliaji na ni mshambuliaji kiongozi wa timu, anafika kwenye yale maeneo ya kufunga, anaona ni heri akupe wewe pasi ufunge wewe au ukose wewe, tayari huyu hajiamini. Kwa hiyo Prince anapitia kwenye hichi kipindi ambacho ni kipindi kigumu sana, ambacho ni lazima sasa watu wake wa ndani ya timu wakae naye chini, wajaribu kurekebisha saikolojia yake. Kitendo cha mchezaji kukosa goli na kuomba sabu, ile ni statement kubwa mno. Yaani kwa wanasaikolojia wa mpira wanajua huyu mchezaji muda wowote unampoteza. Yaani amekosa goli, ameligeukia technical bench, amezungusha vidole. Yeye mwenyewe, kwa sababu pale halikuwa hajaumia, hakukuwa na incident yoyote ambayo inamlazimisha yeye kuomba sub. Ni yeye mwenyewe kakosa lile goli, kaigeukia technical bench la Young Africans, kaomba substitution. Bad enough, wakati anatoka uwanjani idadi kubwa ya mashabiki ilikuwa inamzomea. Mashabiki wa Yanga hao wakati Prince anatoka uwanjani walikuwa wanamzomea. Kwa hiyo tayari yule mchezaji anaona nimeshakosa magoli. Kule kuzomewa ambako nilikuwa uwanjani, natoka tena bado wachezaji wananizomea, I mean mashabiki wananizomea, tayari ile inamuua confidence yeye mchezaji. Kwa hiyo watu wa karibu wa Young Africans wanatakiwa kwanza kurectify saikolojia ya Prince Dube, kwa sababu mimi binafsi naamini ndani yake mule kuna mtu ambaye ana uwezo wa kubeba hayo matarajio ambayo watu wengi wamewekea juu yake.
Sawa, lakini kwambie mwana Afrika Mashariki ambao wanatufuatilia hivi sasa, kwa maana jambo la msingi hivi sasa Ni wewe kutimiza haki yako ya kikatiba, na miongoni mwa haki za kikatiba ambazo unazo raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kupiga kura. Kwa maana kupiga kura ni haki yako ya msingi. Unaweza kuwa mjanja kujitokeza kupiga kura Oktoba 29, kwa maana kesho kutwa, na unaweza kulinda nchi yako na kuchagua kiongozi ambaye unamtaka. Chagua umtakaye, kapiga kura Oktoba ni kutiki tu basi. Wanaafrika Mashariki ambao uko sisi nasi. Na Eben, tutazame kwa upande mwingine wa Ali Kamwe. Ali Shaban Kamwe amesema, aliuliza kuhusiana na malengo yao msimu huu yametimia baada ya kufuzu makundi kama ambavyo walizungumza mwanzoni mwa msimu, na amesema wanachokitarajia wao wana shauku ya kufika katika hatua robo fainali ya michuano hiyo hapo ya ligi ya mabingwa, lakini shauku hiyo itategemea wamepangwa na nani katika hatua ya makundi, kwa maana kwa draw ambayo itaenda kufanyika Novemba 3. Kauli hii inapaswa kutolewa na timu kama Young Africans ambao ni mabingwa wa nchi miaka 4 mfululizo.
Kumbe unatamani wafike nusu finali?
No, nimekuuliza mchambuzi kwa upeo wako.
Ya, mi nadhani ni malengo ambayo wanajiwekea ili kuepuka pressure ya kile ambacho kimekuwa kinaonekana kwa huku nje. Kidogo kwa standardi zao wao wenyewe wamediriki kusema kwamba timu haijaanza kwa ile standard walionayo. Kwa hiyo lazima waangalie kwanza malengo ambayo kwa ukaribu yanaweza kufanikika kwa urahisi, ambapo ilikuwa ni group stage, sababu game ya kwanza tayari ilikuwa ishapoteza. Kwa hiyo ilibidi ufanye comeback, upate ushindi, uingie group stage, kitu ambacho wamekifanikisha. Kwa what next, unaenda kwa malengo yaliyoko mbele kwamba unabidi utoke group stage uingie robo finali, na kuingia robo finali sio rahisi. Lazima cha pili ujiandae kama timu, cha pili na draw yako iwe nzuri. Niligusia hapa siku moja kwamba timu zetu nyingi zimekuwa hazijajiandaa kufanya makubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa, tofauti na kufika group stage. Lakini hizi hatua tunaweza kuona wanafika robo, sijui sometimes final. Mara nyingi pia inategemeaga na draw nzuri. Sometimes unaweza ukapata draw ambayo una teams kama mbili au tatu, unaweza ukachukua alama kirahisi, tukaukuta mwisho wa siku uko nusu finali. Ni kitu ambacho kwa klabu bingwa imekuwa ni changamoto, ni ngumu sana kukutana na draw kama hiyo, kwa sababu imekuwa ni mashindano ambayo ni mara chache sana kukuta hawa rookies, kwamba timu mpya ndio imefika mara ya kwanza CAF Champions League, unaikuta labda hatua ya robo finali au semi final, imekuwa ni mara chache sana, tofauti na shirikisho. Shirikisho ndio maana sometimes utakuta sisi na Stellenbosch, kuna kipindi tulio wakuta watu kama kina Marumo Gallants, timu mpya mpya zimekuwa nyingi nyingi sana huku shirikisho. Ni tofauti kidogo na CAF Champions League kwa sababu the way groups zinavyopangwa, manake katika yale makundi manne kuna giants wanne pale unawakuta. Alafu katika giants wanne unakuta tena kati ya yale makundi manne kuna magiants hata wengine hata watatu au wawili. Kwa probability nafasi za timu ambazo zinakuwa haziko level kubwa sana na hao unakuta ni mbili au sometimes zinakuwa ni tatu. Na ndio maana zimekuwa ni nadra sana kutoka hizo hatua kwenda mbele, kwa sababu unakutana na timu ambazo kidogo ni kubwa na uwezo pia wametuacha. Kwa hiyo mimi kuona wanatamani kwenda robo sasa hivi, yes, it's okay, kwa sababu ni mazingira ambayo yako, lakini itategemea pia na watu ambao wanakutana nao, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi hawajaanza kwa ile standard ambayo unaitarajia kwamba in terms of uchezaji na fitness ya timu. Unaona kwa mfano mechi ya juzi hapa, kipindi cha kwanza wameanza kakasi, press sana, wanakimbia. Kipindi cha pili unaona timu imedrop, timu imetulia, wanaanza kucheza kwa utaratibu sana kuliko walivyokuwa wanafanya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kama timu sidhani kama walijipanga watakutana na kitu kama hicho, na nikiangalia pia ratiba zilivyokaa naona ratiba ambazo zimebanana. Kwa hiyo itabidi wakopu na ratiba iliyoko in terms ya hiyo ku keep fitness iwepo katika hali ya juu, kwa sababu mechi ni nyingi, wapinzani pia hawatakuwa very easy. Kwa hiyo binafsi sidhani kama watoke leo waseme wana plan ya kufika nusu finali. Sioni timu ya nusu finali pale.
Kwa hiyo unaungana nao, robo fainali itakuwa ni mafanikio kufika.
Yaani hatua kubwa, sio mafanikio.
Okay, ni hatua.
Ni hatua kwa sababu wameshafika hapo, wamewahi fika robo finali. Kusema mafanikio, mimi mafanikio yangu natamani walete kombe.
Kwa timu za Tanzania, baada ya kufika group stage, timu ngapi ambazo zinaweza zikafika robo fainali na hata kuvuka kwenye michuano hii hapa ya CAF?
Zinaweza zikavuka zote, inategemea tu na makundi yakoje, kwa sababu nikiangalia Simba, Yanga, kuna timu ambazo ziko zinafanya vizuri CAF.
Okay.
Una Mamelodi, una hao Ahly, wako wao kina MC Alger, ni timu ambazo zinafanya vizuri sana kwa mataifa yao huko, na hata CAF Champions League wamekuwa wanafanya vizuri. Shirikisho pia Kuna a lot of giants, Usma, sijui Wydad hao, sijui ASEC, sijui kina Kaizer Chiefs sasa hivi wamekuja for the first time, Zamalek.
ASEC Mimosa. Zamalek.
Kuna a lot of good teams. Kwa hiyo inategemea unapangwa vipi na mahesabu yako yakoje. Kwa hiyo nadhani ikifika Novemba 3 tunaweza tukaongea kwamba okay, hapa probability inaweza ikaonekana. Sasa hivi tukianza kutabiri sasa hivi kwamba Yanga
Yaani ikifika Novemba 3 ndo tunaweza tukasema timu gani ina nafasi ya kwenda robo finali, timu gani haina nafasi.
na mazingira ambayo timu zenyewe ziko kwa wakati huo, kwa sababu unaweza ukapangiwa huko vizuri sasa hivi halafu ukashangaa wakati wa games hizo zinafika tayari timu iko ovyo huko kwa mazingira yaliyoko, labda kwenye ligi unafanya vibaya, timu imesha drop morali, wachezaji wa muhimu hawapo, unaweza ukasema okay, hapa chance ni ndogo. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia timu zote zina nafasi, wanafanya vizuri, inategemea tu na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao na jinsi gani watawatako.
Kwa upande wangu hizi timu nikiziangalia tukitumia reference ya namna zinavyocheza hivi sasa, nitarudia tena kusema kwamba haipo hata moja yenye ushawishi ya kusema kwamba ipo tayari kucheza hatua za mtoano.
Ndio. Mnyama Simba anataka nusu finali.
Hayo ni malengo, na malengo yanatakiwa kuendana na uhalisia. Simba amecheza mechi nne kwenye hatua za awali. Kwenye mechi nne alizocheza Simba, ametoa sare kwenye mechi mbili, ameshinda mechi mbili. Mechi hizi zilikuwa dhidi ya wapinzani ambao ile quality ya Simba ikiwa kwenye eneo lake, yani yule mnyama Simba tunayemfahamu akiwa kwenye ule ubora wake. Nsingizini versus yule wa kwanza alikuwa ni Gaborone United.
Gaborone.
Ni wapinzani ambao hawawezi kufurukuta mbele yake kwa namna yoyote ile. Young Africans amecheza game nne, amecheza mbili dhidi ya Wiliete ambapo kuna ni game walizoshinda, but display yao haikuwa pale. Game versus Silver Strikers ni moja kati ya games ambazo Yanga wanatakiwa kuzisahau mapema mno, kwa sababu hapakuwa na ile definite quality ya Young Africans. Hizi timu hata zinavyocheza kwenye mechi za ligi kuu, haipo hata moja ambayo inakugaranti kusema kwamba ziko tayari pale ambapo zitakutana na watu wenye dhamira sahihi za kwenda hatua za mtoano, wao wakaenda kubattle nao. Mfano mzuri.
Sawa, Wakanda, tunarejea hapo. Msikilizaji, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia pale.